Ladies and gentlemen, bwana wale, katika pita pita zangu Dodoma nikaona mbona kama kuna msafara. Nikasema kuchungulia bwana wale. Basi nikamwona sasa nabii mkuu. Nikasema baba, mimi hatuwezi kuonana hivi hivi. Na bwana jiwe limetoka bwana. Sasa jiwe limetoka na baba hapa imetoka na nyota zimebaki.
Okay, hili ni pitio la Masanja Television kunako mitandao ya kijamii, na leo moja kwa moja limekwenda mpaka kwenye peji ya mkandamizaji. Nazungumzia Bishop Emmanuel Mgaya wa huduma ya Feel Free Church, ambapo amekutana na mtumishi wa Mungu huko Dodoma, GeorDavie, lakini hapa namuongelea kwenye kofia ya Bishop Emmanuel Mgaya, ambapo alikuwepo huko Dodoma. Katika pitapita zake Dodoma amekutana na mtumishi wa Mungu GeorDavie, na GeorDavie amemwachia kitita, akaonesha furaha kubwa na akaamua kutushirikisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Mkandamizaji. Ameandika kwamba nimepata milioni 2 na nyota nimebaki nayo. Akacheka kidogo hapo ni katika misele yangu Dodoma, mara pap, nabii mkuu huya hapa. Nikamuuliza mkuu, ile briefcase unayokaaga nayo pale na cash. Nikamuuliza mkuu, ile briefcase inayokaaga na cash ni hadi Arusha au uko nayo? Akasema hizi ndogo ndogo hazikai kwenye briefcase. Nabii GeorDavie amemtagi pale na ameonyesha kwamba yuko na furaha na mengi ambayo pia ameyazungumza Emmanuel Mgaya baada ya kupokea hicho kitita, ameyazungumza kwa upande wake. Sasa wadau mbalimbali wameshuka kwenye peji hii ya Masanja Mkandamizaji. Kuna watu ambao wamecheka kwa yale ambao wanaongea, kwa sababu wanafahamu ya kwamba Masanja akivaa kofia ya utani huwa anachekesha, lakini kuna wale ambao wanamtazama kama Bishop, kwa hiyo wana mengi hapo ambayo wanayaongea ama wanayasema. Kwa hiyo kuna watu ambao wanauliza wanajaribu kujadili ya kwamba Masanja labda akachukua upande wa GeorDavie kwa kuonesha kwamba GeorDavie yeye yuko sawa na alichokifanya Goodluck Gozbert ndio hakiko sawa, kwa maana ya tafsiri ambayo anajaribu kuonesha hapa Bishop Emmanuel Mgaya. Labda anatamani kuonesha hilo ama anaendelea kuwa upande tu wa mtumishi mwenzake kuonesha ya kwamba injili isichafuliwe kihivyo. Kwa ndio maana anaweza kuonesha kwa namna hiyo. Mpoki Official naye pia ameshuka kwenye peji ya Masanja Mkandamizaji hapo akasema pesa haichomwi moto, utafungwa ndugu yangu. Akamtagi Masanja akasema choma hizo fedha, utanishukuru baadaye. Huyu ni mtu anaitwa Azboy, na yeye kajaribu kuandika hivyo, na wengine wengi wameandika mambo mengi sana, na wewe unaweza.
Ladies and gentlemen, bwana wale, katika pita pita zangu Dodoma nikaona mbona kama kuna msafara. Nikasema kuchungulia bwana wale. Basi nikamwona sasa nabii mkuu. Nikasema baba, mimi hatuwezi kuonana hivi hivi. Na bwana jiwe limetoka bwana. Sasa jiwe limetoka na baba hapa imetoka na nyota zimebaki.